你好，欢迎光临雪前手，这边请。
那我们现在开始护理了。
Sasa inabidi tuanze kila kitu. Haya, unaweza kuona basi siku ikiwa imeanza. Ehe, mtoto wa kike akiwa ameelekea pale kuona jinsi mambo yanavyofanyika. Yuko tu pale akiwa anasikilizia.
叔，
Anamwambia unasikia Jingshu?
你平时都用什么抹脸呀？
Hivi unaifahamu ngozi yako vizuri?
不抹脸。
Anamwambia mimi sielewi mambo ya ngozi na urembo.
你虽然年纪小，皮肤，
Anamwambia bado wewe sio mdogo, una uwezo kabisa wa kujifunza.
女孩子爱美，
Maana yake wewe si mtoto wa kike, lazima uwe mrembo.
不用了。
Hapana, mimi hayo mambo hapana. Urembo wa nini? Sasa yuko na simu yake, yuko busy.
好的护肤品，
Akamwambia nitakutafutia vipodozi.
最好的。
Lazima mtoto wangu apate vipodozi bora kabisa duniani. Basi binti yuko busy katika kuchati kule. Mama yake alijua tu kwamba mtoto wa kike hayuko hapo. Sasa kumtazama namna hii, akamuuliza wewe unachati na nani muda wote huo?
那么 勤劳，
Ni boyfriend wako au?
同学。
Akasema hapana, ni mwenzangu tu tunasoma pamoja.
好，
Akamwambia okay sawa.
也不如嫁
Labda pengine nataka nikwambie, hata kama ukiwa na mwanaume unatakiwa uwe na mwanaume wa maana.
情商。
Lazima uje kupata maisha mazuri.
大学毕业了，
Nitakutafutia kijana mmoja hivi, nitakukutanisha naye ukisha graduate, huyo atakufaa zaidi. Yaani huyo mama mpaka anamchagulia mwanae hata wanaume wa kuwa naye. Na alimpeleka kwenye bonge moja la saloon. Sasa alienda kufanyiwa yeye mazingira ya urembo. Unaweza kuona hapo binti alikuwa amemsindikiza. Sasa ndo walikuwa wametoka namna hiyo. Haya, basi baada ya kufanya procedure zote pale, kama unavyojua baada ya ile huduma
已经成功了。
ndio kama hivyo, lazima uweze kulipia. Basi mama yule alifanya malipo yake pale fresh kabisa.
走吧。
Na sasa anamwambia tuondoke zetu. Sasa leo tunamwona hapa Chu Ning akiwa na baba yake. Mwambie, he, niambie.
你们有个同学，
Nimejua kwamba una rafiki huko shuleni anaitwa Xu Jingshu. Ni kweli sio? Da, basi kijana kuulizwa tu namna hiyo kidogo basi kama imemchefua kabisa.
最重要的是，就是
Nataka uanze kujifunza zaidi kuongea Kiingereza.
事情。
Maana yake sasa kuna baadhi ya watu inabidi uachane nao. Akamuuliza kwanza, wewe umejua vipi hayo yote? Sio Liu Meichi kweli ndo amekuletea hizo habari?
他先断了。
Unataka tu kama niwe naye karibu huyo Liu Meichi wakati mimi simpendi. Huyo Liu Meichi ndio yule alikuwaga demu wake mwanzo kabisa.
找专业了。
这
Yule mrefu kidogo. Babake akamwambia hadi sio swala la wewe kujichagulia tu unayetaka kuwa naye. Hata shule niliyokuchagulia nimekuchagulia kwa makusudi maalum.
前程，前程都是你。
Sasa kwani ni maisha yako? Ni maisha yako.
什 么时候说过我要了吗？
Kwa hiyo utanipangia mimi kila kitu kuhusu maisha yangu sasa?
我已经有自己想要做的事情了。
Sasa akaona huyu mzee vipi, mbona anampangia pangia? Akamwambia kwa hiyo wewe unataka kufanya nini?
不知道，
Maana yake huwezi kufanya kitu nisichokijua.
不愿意去的吧？
Kila kitu unachong'ang'ania kufanya katika ile shule ni kwa sababu ya yule binti tu.
明天我就去学校，
Basi mimi nitazungumza naye siku ya kesho.
你敢？
Anamwambia usije ukathubutu kufanya hivyo.
在了。
Unanielewa wewe? Usije ukathubutu kufanya hivyo hata kidogo.
我还给你脸了是吧？
Ni kitu gani kinachokukwaza? Nini ambacho kinafanya unakasirika namna hiyo? Baba yake haelewi mbona kijana ana catch feelings ya haraka. Basi mzee ikawa sasa hata chakula dina ile ndio imeishia pale. Huyo anayemtia wazimu kijana ndio binti huyo hapa. Jina lake anaitwa Xu Jingshu.
吃点水果。
Wazazi wao kusema ukweli, kwa upande wao wazazi wao wanawapenda sana. Hata sasa unaweza kuona mzazi huyu akiwa busy katika kumwandalia matunda.
哎呀，这个
Binti yuko busy katika kujisomea somea. Yani kila kitu anachotaka anapewa. Yani maisha yale ya kupewa kila kitu.
乱的，
Anasema aisee, palikuwa pamekaa ovyo ovyo.
妈妈帮你。
Ngoja nitakuwekea vitu vyako kwenye kabati.
你在找什么啊？
Ni kitu gani kinakufanya unakagua kagua vitu vyangu?
没什么。
Ah, samahani.
静书啊，看见咱家的房产证啊？
Wewe Jingshu.
你找房产证做什么？
Basi alimuuliza kama ameona mkataba wa nyumba, kamuuliza kwa nini unaniuliza?
好了，但
Nilikuwa nimejipanga kuiuza hii nyumba.
就带着你，咱
Nitakurudisha Shanghai. Akaona hii ni nyumba yako kuiuza?
那是
Nani alisema mimi nataka kuishi na wewe? Hapa ni nyumbani kwako, sio nyumbani kwangu.
你听妈妈，妈妈才能对你好，
Nisikilize Jingshu. Mimi nafikiri naweza nikakulea vizuri zaidi tukiwa Shanghai.
好吗？
Ina maana hutaki kwenda kuishi na mimi? Akasema hapana. Kwanza hata hii nyumba
都是我和爸爸还有奶，
imejaa kumbukumbu za baba yangu pamoja na bibi.
你要让
Sasa kwanza kwa nini uiuze?
想都别想。
Hilo jambo halitatokea. Unasema babako?
房产证是我和你爸爸的，
Baba yako na mimi ndo tulimiliki hii nyumba.
你 的权利。
Kwa hiyo basi hii nyumba nimeachiwa mimi, naweza nikaiuza tu. Ndio unaweza ukaiuza.
说不要我就不要我，
Si ndio hicho ambacho unataka kila wakati tubishane? Unaweza ukaiuza ukaishi maisha unayotaka. Si ndio unavyotaka eh? Toto kike anampandishia mama yake.
为什 么突然回？
Kumbe ndo maana ulikuwa unasisitiza sana kujifanya uko karibu na mimi eh? Basi kumwambia mwanangu, hapana, sio hivyo. Hebu ondoka bwana.
求求你，你想看见你，啊，不要，
Ondoka nakwambia. Hebu ondoka huko. Ondoka, niache, achana na mimi kabisa.
你走。
Kamtimua kabisa. Unajua binti chumba chake ni kile cha juu ghorofani.
静书，
Jingshu, hebu nisikilize mama yako naongea na wewe.
你 图这套房子，你留在身边，
Mimi sitaki hii nyumba, lakini nakuhitaji wewe upande wangu.
你就
Tukiuza kila kitu hapa, tutaenda kuishi Shanghai huko, maisha mengine.
他不会。
Kwa nini unakuwa mkorofi?
现在生意上市
Mimi ningependa binti yangu wewe unanisikiliza jamani.
将两全其美。
Ni kitu gani hicho ambacho wewe unakuwa ukielewi?
那男跟我什么关系？
Akasema mimi nisikilize. Mimi kama unafikiria siondoke kwa sababu ya yule kijana, wala hihusiani.
那个不会去的。
Na kama unataka niende na wewe kwa sababu ya mambo yako, mimi siendi na wewe.
尊重你的，
Basi sawa, naheshimu maamuzi yako.
你喜欢这些东西，
Ikiwa basi unapenda kila kitu unachokiona hapa, tunaweza tukavihamisha pia tukahama navyo.
好不好？烦了，
Unajua mimi sasa nimeshaishiwa option zote.
你平时的生活费都是他在出。
Alikuwa akikulipia gharama zote.
了，咱们
Na unajua kila kitu. Yaani kila kitu kinachokuhusu wewe hadi na
我的。
一 分
mimi pia. Sasa mimi sizitaki tena pesa zake.
我没，
Sihitaji msaada wowote.
马上
Ikiwezekana toka kabisa uondoke.
你不走是吧？
Auondoke, si ndio? Sawa basi mimi nitaondoka.
季叔，
Wewe Jingshu. Hayo ndio mambo hayo siku hizi. Basi watoto wadogo unaweza kuona huwa wanabishana na wazazi wao. Ehe, mtoto anainua mdomo wake anamjibu mama yake, na hasa ukishafika katika umri kama wakina Xu Jingshu unawapata wako katika ile tabia kubishana bishana namna hiyo. Basi hapo tunashuhudia kijana akiwa anatokea kusikoeleweka. Mtoto wa kike anafurahi sana na kumkumbatia. Umeona mambo hayo? Basi kanalia kama katoto kabisa.
我送你回家吧。
我不想回那个家。
那我再陪你一会儿。
Basi walipoanza kuongea akamuuliza kwa nini uko hapa? Mtoto wa kike sasa anajifikiria fikiria. Akamwambia hata mimi nilikuwa napambana huko na baba yangu kwa sababu eti anataka mimi niachane kabisa kukaa karibu na wewe. Sasa sijui mimi niondoke pia.
怎么 办啊？
Akamuuliza sasa tunafanyeje? Hawa wawili bado ni wadogo. Kijana akamwambia mimi nishajua cha kufanya. Kajifikirisha pale, akamwambia hebu nifate. Basi haraka sana kamkinga pale na koti la baridi. Hao wakaondoka wakiwa pamoja. Sasa kumbuka ni usiku, ni hatari kidogo kwa watoto wadogo kama hao.
你怎么知道？
Wakatoka usiku huo.
我艺 术节布置场地的时候发现的。
Walielekea upande fulani hivi ambapo wao wanaamini wakienda kule wanaweza tu wakalala huko.
这 凑合一晚上吧。
好吧。
Jamaa akamwambia kama vipi tulale huko. Sasa kuna vigodoro fulani. Wanaambiana kuhusu kulala hapo. Hii ni sehemu ambayo nafikiri ni kama ukumbi ambao huwa unatumika kwa ajili ya kufanyia shughuli fulani fulani. Unajua tena katika shule panakuwa na yale mahall ya kufanyia event mbalimbali.
我就不应该
Sasa walienda kulala huko, anamwambia sasa inakuwaje? Binti anamwambia mimi hata sielewi.
有了期望，
Kwa kweli kwa sasa mimi mwenyewe hata sielewi.
泼了盆冷水，
Ni kama vile nimerudi tena nyuma.
我心里空空。
Najisikia tu utupu kabisa.
我也
Hata mimi nilikuwa na hofu kidogo.
没 办法接受你妈妈。
Kwamba basi lazima utakuja tu kugombana na mama yako.
这些天
Unajua mimi mama yangu bwana amekuwa tu mtu mzuri sana kwangu, imenisaidia kusema kweli, lakini yani aliniacha nikiwa mdogo sana.
中好，他又都是带有目的的，
Sasa sijui ni kitu gani saizi anataka tena kwangu.
还是为了那个
Alafu pia najua tu itakuwa ni kwa sababu ya huyo mwanaume ambaye yuko naye kwa sasa. Basi kijana alimtazama kutia neno lolote. Akamwambia lakini ndio tunakuwa hivyo.
是 用自以为是的好。
Ujue wakati mwingine wao wanafanya vitu tu wakiwa wanaamini kwamba wanavyovifanya ni sahihi, lakini kumbe huwa vinatuumiza kwa namna fulani.
也许等我们考上
Anamwambia labda pengine itafikia wakati
自己的理想。
inabidi sisi pia tuzipambanie ndoto zetu.
理想
Akasema ndoto zetu ni kweli, inabidi tuishi maisha tunayoyataka.
的生活。
Sasa wenyewe wameshaanza kuishi maisha ya kujiamulia wakiwa na umri huo. Sema yeye, nafikiri kila mtu anakuwaga na ndoto yake, tena hasa kuishi maisha mazuri.
生活。
Binti naye anasema ndio, kuishi maisha mazuri. Sasa sijui atashauriana nini, ni wadogo sana, lakini ndio hivyo wanapendana. Haya mtazamaji, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Unaweza kuona hapa yale yanayokuja ya kwamba bado mama aliendelea kumbembeleza binti yake kila mara alipokuwa anamfuata mwanae, basi unaweza kuona mwanae alikuwa anapanda juu kweli kweli, akifoka kana kwamba anaongea na mtu wa rika lake.
谁？
Mama unanifatafata tu kila mahala.
这个小
Sasa unaweza kuona yule mwanamama yule alijitahidi kwa kadiri ya wezavyo, lakini pana mtu mmoja amevaa miwani pale.
你收了我，所以。
Je, mtu huyu ni nani? Utakuja kuona kila kitu katika episode inayofuata. Burudani inaendelea, lazima tuendelee na burudani mtazamaji, ili kusudi tuweze kujua nini kimetokea pale. Asante sana, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.